Wewe acha kuwasumbua binadamu.
Umenichafua, umeanzisha vita na mimi na kamwe hautaweza kuizima.
Mganga anaongea na mizimu yake hapa.
Anaongea na mizimu.
Mizimu. Mganga hatari.
Endelea mganga, ongea, endelea kama unaongea na mizimu, endelea.
Ongea.
Na kuonea huruma.
Hauna lolote na kuweka kiganjani hapa.
Unajua unaongea na nani?
Sitaki kujua wewe ni nani. Hey!
Mganga. Mganga. Nini? Mganga kuna nini labda?
Ame. Mganga.
Mganga nini?
Mganga sisi tunakuja.
Mganga nini? Wewe mganga.
Ah, wewe mimi mganga wako simtaki.
Mganga. Wewe mganga. Mganga. Mganga.
Mganga, na wewe unakimbia.
Mimi sikimbii. Nilikuwa nakimbiza mizimu.
Unakimbiza mizimu?
Ndio.
Mizimu jini.
Mizimu sio jini.
Sisi tumeshuhudia hapa na mganga umepigwa kibao.
Wale walikuwa ni mizimu, nilikuwa naongea nao.
Ndio style mnaongea kwa style ya makofi.
Ndio, na ndio maana nikakwambia tulieni. Naongea na mizimu yangu.
Mganga, mimi ombi langu ni ile ile mganga, turudi Kilingeni ukatusaidie. Sisi mganga tutakufa.
Kilingeni?
Eh.
Mimi Kilingeni siendi sasa hivi.
Mganga, unaogopa Kilingeni kwako?
Siwaogopi, ila bado namtafuta.
Ah. Sasa mganga unatusaidiaje? Mimi basi sio Kilingeni nikachukua viatu vyangu, kuna viatu vyangu Kilingeni kule.
Shida yako ni viatu.
Eh. Kula kurudi siwezi kurudi kama ni viatu.
Ndio. Ndio viatu vyako hivi.
Wewe mganga ni wizard. Wewe ni noma. Wewe ni influencer. Yaani wewe mganga ni hatari.
Naijua kazi yangu.
Kama ndio hivyo, maliza huyu jini. Twende Kilingeni tukammalize, tukamchinjilie mbali.
Sio jini.
Eh.
Wale ni mizimu.
Kwa hivyo ndio vyenyewe. Eh, ndio vyenyewe.
Sasa nimekutana na jini mkali sana.
Amemind.
Yaani kakasirika. Huyo jini kwenu ni balaa kubwa sana.
Ndio huyo huyo mganga, ndio huyo huyo tummalize, tumkill, tumchinjilie mbali. Eh, unaonaje?
Unataka afe?
Afe.
Sasa hilo jambo mimi siliwezi. Ninachotaka kukushauri ni kitu kimoja tu. Yatakiwa hapa Dar es Salaam uhame. Siwezi kufanya lolote kwa sababu nani zangu zimeisha.
Ah. Sasa mganga, kama wewe mganga mwenye mizimu, unaongea na mizimu, unaleta viatu kimuujiza kimauzauza hivi, unasema jini huwezi kulitibu, huwezi kuliua, unasema nguvu zako zimeisha. Kwani mganga zimekuwa nguvu za kiume hizo mpaka uzimalize? Mganga mara tatu tukamuue yule jini bwana, tunyanyasa sisi.
Wewe kijana, nisikilize kwa makini. Sawa sawa. Mimi ni mganga lakini kwa hili jambo siliwezi. Sawa sawa.
Sawa.
Mkoa wa kwanza naenda Kigoma.
Kigoma.
Kule ndio kuna wakurungwa.
Hapo nimekuelewa. Yaani kumbe nitoke hapa nikawatafute wataalamu wakubwa zaidi ya wewe.
Ndio.
Mawichi, machawi wa wachawi.
Ndio.
Ambao wanapika ugali baharini na unaiva.
Hao hao. Kabisa kabisa. Kwingine kule nani hii? Kule kwenye watani zetu wa nini wale? Kule Tanga.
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 Tanga waja leo waondoka leo.
Mama kiuno kiko huku. Kule kule. Ukiweza hapo, jambo letu linakwisha.
Yaani mganga. Kwa hiyo nichague kati ya hizo sehemu, Tanga, Sumbawanga au Kigoma.
Kati ya mikoa mitatu. Sumbawanga au Kigoma.
Nitamaliza hili tatizo.
Yaani linakwisha kabisa, hutasumbuka tena. Maana huyu jini nilivyomuona wakati namkimbiza yule mkuru, wale mizimu wale, nimegundua yule jini sio wa kawaida. Katika safari yako ya kwenda, hakikisha unatumia gari yako.
Gari yangu mganga?
Ndiyo.
Sasa sisi atakuwa ndiye yale yale mganga kuanza kuombana lift njiani huko mara mauzauza, mimi mganga nife nifie hata njiani huko mganga.
Ukifanya dharau utapoteza vilivyo vingi. Umenielewa?
Tawile.
Tumia gari yako. Baada ya kutumia gari yako, hakikisha usiongee na mtu yoyote njiani na wala usisimame.
Na trafiki ukisimamisha,
Pita nao. Umenielewa? Wale watakuwa sio traffic, wale watakuwa ni majini.
Huyo mganga anakuja huyo.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza, tamaa, tamaa. Ndugu na marafiki hawaelewani.
Yaani nimetoka Dar es Salaam mpaka sasa naona kabisa nakaribia kufika Tanga. Lakini nimeondoka sijamwaga mke wangu eti. Sijamwaga mke wangu na sijui atanichukuliaje. Ila pote ya mbali. Acha mimi niende nikamkomeshe ujini. Yaani nitakacho kufanya wewe jini. Yani naenda kukutana na waganga ambao kwao yaani waondoka leo waja leo, sijui wanafanya fanyaga nini sijui. Piga ndumba mbovu. Chali kule jini kaburini chini. Nitampiga bonge la kijini. Yaani huyo mtaalamu mwenyewe kwanza nikikutana na mganga mwenyewe mpiga manyanga mwenyewe, kama jini bado nasumbua, namwambia mganga usipate shida. Tunaenda Dar es Salaam na kukodia hoteli floor ya 7. Yaani wewe ni kupiga tu manyanga, jini akizingua unapiga. Jini hajaipigwa ndumba za Tanga huyo eh. Tanga ndo wanaloga vizuri, waja leo waja kesho, sijui wafanya nini. Waendelea safari pumbavu.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya
Bwana mganga nashukuru sana.
Ndio.
Bwana mganga kwanza hongera.
jini nyoka.
Bwana mganga unavuma wewe. Unavuma bwana mganga.
Yaani navuma.
Uko nilikotoka huko.
Ndio.
Yaani sifa zako zimejaa tele, unavuma kweli kweli bwana mganga. Nikasema wewe mganga wa kweli.
Ndio.
Sasa bwana mganga, mimi nina shida.
Shida gani hiyo?
Nimekuja hapa bwana mganga, nina shida, yani nina shida kweli kweli. Yaani shida zimenijaa hapa. Na kijana wangu, yani mtoto wa marehemu dada yangu. Unaona?
Ndio.
Alipofariki marehemu dada yangu akanikabidhi huyu kijana mimi nimlee.
Sawa.
Bwana mganga nimemlea kwa shida. Nimemlea kwa shida huyu kijana.
Ndio.
Sasa kuna mwanamke, yani mkewe, yani anamfanyia mambo ya kishirikina shirikina tu, mambo ya hovyo hovyo, kijana kavurugika. Unaona bwana? Sasa mimi nimefika pale anapoishi pale, nikamtimua huyu mwanamke, yani mkewe.
Ndio. Umemtimua?
Nimemtimua mimi, nimemtimua. Anataka kuniibia kijana wangu. Mimi nimemtimua.
Ndio.
Sasa kinachofuatia hapa bwana mganga, mimi nataka unisaidie kitu.
Kitu gani unataka?
Huyu kijana huyu nataka umloge, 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 yani umloge, umloge kweli kweli, yani umloge alogeke, awe wa hovyo, achanganyikiwe, awe mpumbavu kabisa, yani awe jehu. Ikiwezekana muue kabisa.
Yaani nimloge mjomba wako? Inawezekanaje hiyo?
Mimi nilikwambia huyu kijana nimemlea tena kwa shida na sasa hivi ana mafanikio. Unaona bwana? Sasa mimi nitaenjoy vipi mafanikio yake? Nitaenjoy vipi mimi?
Kumbe shida ni hiyo.
Mloge. Ikiwezekana afe, afe kabisa. Mimi nilisi pale.
Hapo sasa naanza kukuelewa.
Umenielewa eh?
Kumbe unataka zile mali mali. Eh?
Hapo hapo.
Sasa sikiliza.
Ndio bwana mganga.
Hili jambo ngoja kwanza niangalie kwa wakubwa.
Sawa sawa sawa, angalia sasa hivi.
Sawa sawa. Niangalie kwanza wakubwa wanasemaje.
Sawa sawa.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula.
Unajua nafasi umechezea sana hapa kijijini kuwa mkuu wa wachawi.
Kimaya, wewe unafahamu fika hiyo nafasi naitaka leo kesho, lakini najitahidi kurekebisha masharti niliyopewa. Na mwenyewe unajua kabisa nimeambiwa nitafute mwanaume awe mwanaume wangu nilale naye, chengine pia asiwe kijiji hiki. Yaani hapo mwenzako nina mawazo kwenda kwa shangazi yangu kijiji kinachofuata huko, ndo niende nikamchukue mwanaume.
Yaani naitamani kweli nafasi. Yaani ipo hapa kwenye damu. Yaani wewe acha tu. Yaani nikiwa mkuu wa chama, yaani nitafurahi sana, maana nitakuwa kiongozi wa kijiji chote hiki. Lakini shida ni kumpata tu mwanaume. Yaani ndio changamoto kubwa mpaka sasa.
Sasa utakukoma kabisa hapa kijijini.
Yaani ingekuwa ni hapa kijijini, singekuwa nishatoa mimi. Yaani ingekuwa nimeweka mpaka leo kweli. Hey.
Na jinsi kwa binti mzuri, mimi mwenyewe nakutamani.
Wewe acha tu. Nao nitamani. Nitakutoa kafara na wewe.
Samani, samani. Kama utani vile, kama utani.
Alafu mimi nishakuwa kiongozi wako unajua.
Nakumbuka hilo madam.
Nikuahidi kitu.
Ndio.
Mimi nikiwa mkuu, wewe utakuwa bodyguard wangu.
Kweli? Hawa huyo.
Mimi sina baya.
Kavimba.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye. Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Oh, ni aje wazee?
Safi kama kawaida.
Shwari.
Karibu ese.
Samahani jamani. Naomba kuuliza.
Bila samani.
Nauliza kwa baya.
Kwa baya.
Kwa baya.
Baba ni kwema lakini.
Ni kwema tu kiongozi. Kuko safi tu, amani amani.
Kwa hiyo unataka upelekwe au ulikuwa unaulizia?
Natumia tu usafiri wa kwangu mimi mwenyewe.
Ah. Unakufahamu au ndio mara kwanza unafika?
Hapana, siwezi kufika. Yaani hapa nimekuja nauliza uliza mpaka nilipofikia hapa.
Yaani kiukweli ungekuwa na gari kubwa labda kama cruiser hivi ungeweza kufika, lakini gari njia ni mbovu sana. Yaani njia ni mbovu kweli kweli. Lakini ongea na washikaji labda anaweza kukupeleka.
Mimi siendi huko. Yaani amwendi huko kwa baya.
Jina lake si unaisikia lakini kwa baya. Basi
Sawa, lakini mimi sinalipa hela jamani, nalipa hela mnanipelekeni.
sasa huko ni kwa baya na jinsi ilivyo jina lake ndivyo kulivyo kwa baya. Yaani ni hatari. Kwa hiyo
Basi fanya hivi kiongozi. Mimi naomba unisaidie. Hata kwa baya kwa hiyo usipofika, ukaishia sehemu ukaniambia kwa baya pale, mimi niko tayari kukulipa. Unataka shilingi ngapi?
najua kaka umenipa mtihani kwa sababu hichi kijiwe unavyotuona hakuna anayekubali kwenda kwa baya. Yaani tunakaribia hichi kijiwe kinakaribia miaka mitatu minne. Kwa baya hatuendi.
Mimi ni mgeni hapa. Fanya kama mnanisaidia jamani. Mimi nipelekeni kwamba kwa baya kijiji kile pale, mnaniacha mimi naenda natembea kwa mguu, lakini nisaidie hiyo distance ili nikaribie hapa.
Sawa. Una hela lakini.
Hela sio tatizo. Cha msingi tuwe kubali tu twende, mimi nitakupatia hiyo hela unayotaka.
Halo, ngoja niombe Mungu. Ngoja nimpeleke.
Sasa na hii gari tunaiweka wapi?
Hai gari iache tu hapo, kuna usalama mzuri. Hapa hakuna shida.
Kwa hiyo nipaki vizuri.
Paki tu vizuri. Hakuna shida.
Sawa. Sasa huko kunipeleka tu mtu aombe Mungu jamani.
Ah, babu huko. Yaani mimi mwenyewe nafanya kukupeleka kukusaidia. Lakini kwa kweli huko bodaboda hatuendi.
Sawa basi ngoja nipaki gari vizuri.
Haina shida.
Haya.
Simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini,
Kaka, unajua hatujaelewana bei pale. Eh bwana, unajua hatujaelewana bei pale. Alafu huku tunako kwenda sio sehemu nzuri.
Sawa, kwani unahitaji shilingi ngapi? Ili nipeleke.
Sawa, si unaona hata washikaji pale wamegoma kwenda.
Sawa ndugu yangu, wewe si umeamua kunisaidia. Wewe niambie tu bei shilingi ngapi? Kama naimuri sinakwambia tu tuendelee na safari. Shida iko wapi?
Utanipa 20.
Sio mbaya.
Ila kaka, shida zaidi sio hela. Kile kijiji ni balaa.
Basi wewe ndio uniambie ukweli hapa. Tusije tukaenda huko tukapata matatizo tena.
Si unasikia hata jina lenyewe?
Kama kuna Alshababi wewe niambie.
Yaani afadhali hata ingekuwa Alshababi. Kile kijiji baba kina wachawi ni hatari. Yaani Handeni nzima wanajua kile kijiji kilivyo.
Wachawi?
Ya, sikia hata jina lake kwa baya.
Kwa uchawi ndio umelala huko.
Yaani huko.
Baba, mimi ndo napataka hapo. Mwaga moto, mwaga moto wa kutosha. Mimi ndo nakutaka huko. Yaani huko mimi ndo nilikuwa nakutaka, ndo focus, ndo future yangu huko. Mwaga moto twende. Watu tuna shida mzee, usione hivi.
Unajua kaka, tuache masiara. Huko mimi nauza roho yangu.
Mimi ndo nahitaji hao wachawi. Kwa hiyo kama kuuza roho mimi nitajiuza mimi.
Ila mimi sifiki.
Sawa, hakuna shida.
Nitakuishilizia njiani, nitakuonyesha kijiji kile pale, mimi nitarudi.
Hakuna shida.
20 yangu iko pale pale.
Ipo, hata ukitaka nikupe sasa hivi nakupa hiyo hela ipo. Wewe twende, wewe mwaga moto.
mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini.
Karibu.
Asante. Dada, habari?
Salama, sijui habari yako.
Ni njema kabisa. Dada samani, nimeelekezwa huku kwamba nikifika maeneo haya sasa sijajua ndo hapa au sijajua ni kule, kwamba hapa ndo kwa mtaalamu.
Mtaalamu wa
mganga.
Oh, shida na mtaalamu.
Yaani mganga wa mitishamba.
Sawa. Hapa ndo kwake.
Ndo hapa? Basi dada, naomba mwambie mganga kwamba kuna mgeni wako amekuja na nina shida kweli. Mwambie aje basi kama ikiwezekana niongee naye hapa shida zangu.
Kwa bahati mbaya mtaalamu mwenyewe katoka kidogo.
Ametoka?
Lakini hamna shida, unaweza kumsubiri.
Na nikiangalia sasa hivi muda ushaenda dada. Kwa hiyo labda mimi basi ningeomba kama ametoka, ameenda wapi kwani?
Ameenda tafuta dawa zake.
Basi akirudi mwambie kuna mgeni wako atakuja kesho asubuhi mapema sana saa 12:15 mimi nipo hapa nishafika tayari.
Oh. Yaani masharti hapa yalivyo. Ukija unatakiwa ukae mpaka atakapofika mtaalamu mwenyewe, then ndo utaenda. Hauruhusiwi kuja hapa afu uondoke. Yaani hata akikufanyia dawa zake hazitokusaidia. Kwa hiyo ni bora ukae hapo msubiri.
Sasa hapa giza linaingia, nitalala wapi?
Humu ndani. Mbona wateja wake wote wanalalaga humu ndani?
Humu ndani, sasa humu ndani nilale na mganga?
Jamani, unalala humu ndani.
Kwani wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mganga au nani?
Kwani shida iko wapi?
Shida mganga na pisi kali. Naona kabisa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo tunalala wote humu ndani.
Kwani shida iko wapi? Karibu ndani.
Shida wewe ni kuku wa kienyeji.
Hebu karibu ndani bwana.
Kwa hiyo tunalala humu ndani wote.
Ah bana, ingia basi.
Acha utani.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani.
Nini? Njoo basi kwambie jambo. Sikuelewi nini? Mzee na furaha. Yaani nina furaha mpaka hata sielewi nikuelezeje.
Hebu nielezee hiyo furaha yako nini mkuu?
Unajua Shoga yako mimi sina baya.
Nakuelewa.
Shoga yangu siku anatafuta bwana.
Ndio.
Jamani leo nimepata bwana. Kajileta mwenyewe mama mpaka nyumbani.
Usiniambie. Hebu nataka kujua ametokea wapi huyo bwana.
Aka, sitaki kujua katokea wapi. Ninachojua kafika ni bwana wangu tayari.
Ndio nataka kujua huko alikotokea tokea mpaka kuja kwako mwanamke.
Jamani. Yeye mimi alivyonielezea kwamba kaja siku kuna mganga amtafuta sijui mganga. Sasa kwa mganga kwenyewe hapa juu kafikia nyumbani kamwambia baba tulia. Nilipomuingiza ndani tu nikasema cha kwanza nimfuate Vero. Shoga yangu, udugu wangu mie. Langu lako lako la.
Kwanza naomba icheke.
Angejua kafika katika familia ya wachawi. Tena wachawi wenyewe nguli. Tunajua kuupika vizuri na kuupakua. Hey.
Sasa hilo bwana, hilo shoga yangu, ulipike ulitengeneze.
Yaani siku nikwambia hapa nikitoka hapa cha kwanza namkimbilia yeye. Mama namtia midawa midawa, namkorogea mule mpaka asubuhi, kesho ndoa.
Sawa shoga yangu. Basi sasa mimi mwanzo nilikuwa natoka huko kwenye kuni. Hizo hai hai kiroho dunda nakwambia.
Mimi mwenyewe natoka nyumbani sijui nikalinde goma langu, si unajua tena.
Ah, ngoja na mimi nende nikapike shoga yangu.
Haya bye.
Karibu.
Wewe Vero.
Oh, mkuu wetu huyo. Hana baya mkuu.
Dada vipi na boda boda? Dada. Samahani, unaelekea wapi?